Ongea. Ehe. Ehe. Ehe.
Usisogee wewe unusikii.
Eh. Eh. Kidogo, achia wewe. Sawa. Sawa. Eh. Ai. Sawa. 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 Kuwa makini. Sawa. Sawa. Hapo ndo kazi sasa.
Kazeni sasa.
Watu muje. Mmoja ashike mtoto.
Mtoto baba, kwanza usizubae pumbavu.
Shika mtoto. Mmoja adake mtoto.
Mdake. Shika mtoto.
Toe nje, toe.
Mpeleke kule.
Usivute
Mmoja mtolee waya huku. Umeshika uniform, umeshika uniform.
Ngoja usivute.
Sawa.
Vuta. Vuta. Ngoja kidogo.
Vuta muingie.
Ngoja, ngoja.
Haya.
Ngoja nikae.
Ngoja kae.
Ngoja, ngoja. Ngoja basi usivute kamba.
Usikaze kamba.
Mtoto yuko wapi?
Kibeti chako
Nini? Haina shida.
Kwa majina naitwa Inspector Hamisi Shabani Dawa, ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera. Jana tarehe 28 tumepata tukio lingine la maokozi muda wa saa 10 jioni, tukaarifiwa na wananchi wema. Askari wetu wa kituo cha Karagwe wakachukua hatua ya kwenda kwenye eneo la tukio, wakabaini kweli kulikuwa na mtoto kwenye shimo la choo, ambao huyo mtoto ni wa miaka 2, alimfuata mama yake akiwa chooni, bahati mbaya akaingia kwenye shimo. Kwa hiyo akachukua hatua, akakuta wananchi wamevunja pale kwenye mdomo wa shimo. Askari wetu wakachukua hatua ya kuingia kwenye shimo hilo na kuweza kufanya maokozi. Kwa hiyo alimtoa mtoto akiwa salama, lakini akapelekwa hospitali na afya yake ikaimarika na akaruhusiwa kwenda nyumbani. Jina la mama anaitwa, mama wa mtoto anaitwa Albina Pasco, miaka 28, kabila Mnyambwa, na jina la mtoto anaitwa Annekiusi Evarist, miaka 2. Na askari ambaye wameshiriki kwenye tukio hilo likiongozwa na ZM 3847 Dennis Minji ambaye ni koplo na alikuwa kiongozi kwa muda kwenye kituo hicho, kwa sababu yule kituo chake ni Changala, lakini alikuja pale kwa ajili ya matatizo ya familia, kwa hiyo anaripoti pale Karagwe. Lakini mwingine anaitwa FC ZFC ZM 4084 Norbert Saka, huyu ni askari wa kituo cha Karagwe, na mwingine ni FC 33 82 Eliad Batanyangwa, na kuna mwingine anaitwa FC ZM 3943 anaitwa James Lucas. Kwa askari wao ndio walifanya maokozi kwenye kituo hicho na kuweza kumtoa huyo mtoto akiwa hai, na ni jinsia ya mtoto wa kiume. Afya yake inaendelea vizuri. Askari ni huyu huyu anayehusika kule kituo cha Ngara tarehe 21 mwezi wa 5 2020 alitumbukizwa mtoto pale na yeye ndo akahusika na akamuokoa huyo mtoto. Askari huyu ndo amehusika tena Karagwe kwa sababu amekuja kwa muda kwa ajili ya familia, anauguliwa pale, kwa hiyo anaripoti kituo cha Karagwe, ndo amehusika kuendesha maokozi hayo akiwa kama kiongozi, kama koplo, na yeye ndo alohusika kwenye tukio hilo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi yetu ni kufanya maokozi, kuzima moto na kuokoa maisha na mali zao. Kwa hiyo ni jeshi la zimamoto mimi inanipa nguvu kuonyesha kazi zetu za zimamoto ili wananchi wazifahamu na waweze kujua kazi za zimamoto. Kunapotokea shida watu wahalifu kwa haraka ili tuweze kuchukua hatua kwenye maeneo hayo ya maokozi na maeneo ya moto. Neno langu kwa wananchi, kwa hasa pale wanapokwenda kwenye maeneo ya jikoni kupika, kwenye maeneo ya visima kuchota maji, msalani, wahakikishe watoto wadogo wanapata uangalizi. Kulikoni mtoto akiona mama amechota maji, kesho ataenda peke yake atachota, ataingia kisimani, vile visima virefu. Kesho kutwa ukienda msalani akiona umeingia pale, naye atataka kuingia. Kwa hiyo tufike mahali tuepue. Lakini tunamalizia mwaka 2020 kwenda 21. Tuwe makini kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji ili kuondoka na vitu ambavyo vinaweza kukaa milipuko, mitungi ya gesi, petroli kwenye magari yetu. Lakini pia wakipata dharura watupigie kwenye namba yetu 114, inapatikana mkoa mzima, wilaya zote, nchi nzima, kila mkoa.